Na tukiingia kwenye spoti ni kwamba mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za nusu marathoni Kibiwott Kandie na bingwa wa dunia katika mbio za nyikani Hellen Obiri walionyesha umahiri mkubwa na kuibuka washindi kwenye mbio za nyikani baina ya vikosi vya majeshi katika uwanja wa Moi Airbase jijini Nairobi.
Obiri aliyepokonywa ubingwa wake na Sheila Chepkirui mwaka uliopita kutokana na jeraha aliongoza mbio hizo tangu mwanzoni. Bingwa huyo wa dunia wa mbio za mita 5000 aliongoza kundi la kwanza ambalo lilijumuisha Joyce Chepkemoi, Chepkurui, Nesphine Chepleting na Irene Kamais. Obiri aliwazidi maarifa Chepkemoi na Chepkurui na kuzikamilisha mbio hizo kwa muda wa dakika 33 sekunde 25.1. Chepkemoi alikuwa wa pili naye Chepkurui akaridhika na nafasi ya tatu.
Mbio ya leo imekuwa si rahisi sababu tulikuwa competitive athletes. So nimejaribu sababu ni my first race of the year. So first race ni kitu cha kuona penye mwili iko. Na so far nimeona niko ready for upcoming races.
Katika kitengo cha wanaume, Kibiwott Kandie alihifadhi taji yake baada ya kuongoza tangu mwanzoni hadi mwisho, huku akizikamilisha mbio hizo kwa dakika 29 na sekunde 24.5 mbele ya Collins Koros aliyekuwa wa pili na Eric Kiptanui aliyemaliza na nafasi ya tatu.
Leo imekuwa ngumu sana kulingana na wakimbiaji wenzangu wote walikuwa kumbe walikuwa washa train ya kutosha. Hata mimi nilikuwa nimetrain, lakini ilikuwa jukumu langu kuretain hiyo title na kuwa mshindi wa hii mbio wa leo.
Wakati huo Obiri alikiongoza kikosi chake cha Laikipia Airbase kushinda mbio za kupokezana kijiti licha ya kuanza mkondo wa mwisho katika nafasi ya 4. Mashindano haya yalitumiwa kuichagua timu itakayowakilisha majeshi kwenye mbio za kitaifa za majaribio zitakazoandaliwa tarehe 13 mwezi ujao katika uwanja wa Ngong Racecourse. Mbio za kitaifa za majaribio zinatumiwa kuichagua timu itakayowakilisha Kenya kwenye mbio za nyikani barani Afrika zitakazoandaliwa kuanzia tarehe 6 hadi 7 mwezi Machi mjini Lome nchini Togo. Karanja David, Darubini Michezo.